Kwenye hafla iliyofanyika wiki hii katika jimbo la California hapa Marekani, kampuni ya Apple ilionyesha msururu wa kompyuta mpya za MacBook na iMac, ambapo ilitilia mkazo zaidi uwezo wa kutengeneza chipsi zake yenyewe badala ya kutegemea makampuni ya nje kufanya hivyo. Ilizindua aina mpya ya chipsi zinazoitwa M3 za kuwezesha vifaa vyake kufanya kazi kwa kasi zaidi. Chipsi hizo zina uwezo ulioboreshwa wa uchakataji wa michoro, hatua inayoelezwa na wachambuzi wa teknolojia kama inayotoa changamoto kwa kampuni ya Nvidia ambayo imekuwa ikitawala katika soko la chipsi za picha kwa muda mrefu. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Apple, Tim Cook, alionekana mwenye fahari na matumaini makubwa wakati akitoa tangazo kuhusu kompyuta hizo mpya na
7 vibrant colors. So that's the new iMac.
MacBook Pro and iMac join the rest of our amazing industry-leading lineup.
umahiri wa mfumo unaotumika pamoja na uboreshwaji wa chipsi zake.
They are the most advanced chips ever created for a personal computer, taking the best pro laptops in the world and making them even better.
Ni chipsi za hali ya juu zaidi kuwahi kuundwa kwa ajili ya kompyuta ya kibinafsi, kuchukua kompyuta za kisasa zaidi dunia na kuzifanya kuwa bora hata zaidi.
Apple imeshuhudia biashara yake ya tarakilishi ikiimarika tangu mwaka 2020 ilipotengana na kampuni ya Intel na kuanza kutengeneza chipsi zake yenyewe. Wachambuzi wa masuala ya teknolojia kutoka kampuni ya IDC wanasema kwamba Apple imeongeza karibu maradufu umaarufu wake katika soko hilo. Chipsi hizo mpya hutumia miundo iliyotengenezwa na kampuni ya ARM Holdings na kufanya kazi vizuri kuliko mashine zinazotumia mfumo wa Microsoft Windows katika baadhi ya majukumu.
A lineup made possible by the tight collaboration between our world-class hardware, software, and silicon teams.
Cook anasema hakuna yeyote anayeweza kushindana na uwezo wa kampuni ya Apple wa kubuni vifaa, programu za kompyuta pamoja na chipsi bila kutegemea makampuni ya nje.
This deep integration is something only Apple can deliver, and we never stop innovating.
Ushirikiano huu wa ndani ni kitu ambacho Apple pekee inaweza kukifanya na tutaacha kuwa wabunifu.
Apple haikusema ni kampuni gani inayotengeneza chipsi zake mpya, lakini wachambuzi wanasema kuna uwezekano mkubwa kwamba kampuni kubwa ya Taiwan ya TSMC inazitengeneza.
New chips, but analysts say it's likely to the Taiwan giant TSMC.
Uzinduzi huo wa Jumatatu hapana shaka unatazamwa kwa makini na washindani wa kampuni ya Apple kama vile Microsoft, ambazo pia hutengeneza kompyuta za aina mbalimbali, hususan wakati huu ambapo ushindani umezidi kuongezeka kutokana na mazingira yanayobadilika kila uchao katika sekta ya teknolojia. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.